Kwenye miaka mitano hii tunayokwenda nayo, tutatekeleza yaliyoagizwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kuendeleza ujenzi wa miundombinu hiyo ya usafiri na usafirishaji. Tutaendelea kukamilisha ujenzi wa bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Kigoma na kujenga barabara hususan kwenye maeneo ya kimkakati ambako shughuli za uzalishaji zinafanyika. Tutakamilisha pia ujenzi wa madaraja makubwa likiwemo daraja la Kigongo Busisi, Wami, daraja la Tanzanite na daraja la Pangani. Kwa upande wa reli, tutakamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Makutupora na kuanza ujenzi wa vipande vingine ikiwemo cha Mwanza Isaka ambapo tunakwenda kusaini na mkandarasi hivi karibuni, lakini pia tutaendelea na loti ya tatu ya Makutupora Tabora na loti ya nne ya Tabora Isaka, na baadaye tutamalizia Kaliua Kigoma na Kaliua Mpanda. Aidha, tunakusudia kuimarisha usafiri wa Tazara kwa lengo la kuiongezea ushindani bandari yetu ya Dar es Salaam na pia kunufaika na fursa nyingine za kiuchumi. Kwa upande wa usafiri wa majini, tutakamilisha ujenzi wa meli mpya na kuanza ukarabati wa meli ya mabehewa, yani ferry wagon, kwenye ziwa Victoria, na pia tutaikarabati meli ya MV Liemba na kuanza ujenzi wa meli mpya kwenye ziwa Tanganyika. Kuhusu usafiri wa anga, tutaendelea na viwanja vya ndege, utanuzi wa viwanja vya ndege mikoani na kujenga kiwanja kipya cha kimataifa cha Msalato hapa makao makuu Dodoma. Aidha, tutaendelea kuilea au kulilea shirika letu la ndege ATCL kimkakati. Mheshimiwa Spika, nimesema tutaendelea kulilea shirika letu la ndege kimkakati ili liweze kujiendesha kwa ufanisi. Na ninaposema kimkakati ni pamoja na kuangalia uwezekano wa kutoa unafuu wa madeni na baadhi ya kodi na tozo kama inavyofanyika kwenye nchi nyingine ili liweze kukua na liweze kuweka mahesabu yake sawa. Shirika letu sasa hivi linasomeka kwamba ni shirika la deficit, halina thamani, lakini ni kwa sababu ya kurithi madeni makubwa ya nyuma. Hivyo kama serikali tunakwenda kulitua mzigo wa madeni makubwa, lakini pia tutalipa unafuu wa kodi na tozo ili liweze kukua. Sote tunafahamu kuwa biashara ya ndege ni ngumu. Tutajitahidi kusoma mwenendo wa biashara hii ulimwenguni na kuepuka mambo yote yasiyo na tija kwa shirika letu. Hatutakubali kuona shirika linaendelea kupata hasara baada ya uwekezaji mkubwa tulioufanya. Tutawekeza kwenye kupata rasilimali watu wenye uwezo na weledi wa kuendesha shirika kibiashara. Na hii ina maana tunakwenda kulifanyia uchambuzi wa kina na kuhakikisha tutakaowaamini kuliendesha shirika ni watu wenye weledi na wataweza kuliendesha shirika kibiashara.
Mheshimiwa Spika, mbali na miundo